Tunaendelea kuzijenga sehemu mbalimbali. Shule ile uliyoizindua leo pale Kipara Mpakani, historia yake, wakati tunaomba kura mwaka 2015 kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mimi Abdallah Hamisi Ulega katika nafasi ya ubunge na Mheshimiwa Diwani Adolf Edward Kowelo kwa maana ya udiwani wa kata ile, wananchi wa kijiji kile, kitu namba 1 walichokiomba kwetu tukiwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi ni kuwajengea shule, kwa sababu watoto wao wanatembea umbali mrefu sana kwa ajili ya kupata huduma ya elimu. Tulichokifanya kwa kuunganisha nguvu wote kwa pamoja, sisi na wananchi wale, tulikwenda kuomba eneo ambalo tulipewa ekari 50. Maana leo pia uliuliza pale kwamba hapa mna eneo la ukubwa gani? Nataka nikuhakikishie tuna eneo kubwa sana la ekari 50, na baadaye tukaanza mchakato wa kuhakikisha tunaanza kujenga eneo lile, na alhamdulillah hivi leo unaona tumejenga lile pale na tumeanzisha na ujenzi wa sekondari. Kata ile watoto wao walikuwa wanaenda kusoma mbali sana, ndio miongoni mwa kata ambazo hazikuwa na watoto, hawakuwa na shule ya sekondari. Kwa hivyo hivi sasa hiyo nayo tuliahidi na tumetekeleza. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, natumai kama Mungu atajalia utakuwepo mwakani, hata kama hautakuwa mkimbiza mwenge, inawezekana utakuta kituo kikubwa sana cha mabasi ambacho kinaenda kujengwa pale. Tumeshaomba serikalini bilioni 7 ambazo sisi wenyewe kama halmashauri ya wilaya tumetenga bilioni 500 ambazo hizi tunakwenda kujenga kituo kikubwa sana. Tumetenga milioni 500 katika ile bilioni 7 ambazo tunakwenda kujenga kituo kikubwa cha mabasi yanayotoka kusini kwenda Dar es Salaam yaishie pale Mkuranga badala ya kuingia katika vurugu zile za Dar es Salaam. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, nisikuchoshe, tunayo mambo mengi ya kusimulia ya mafanikio ya awamu hii ya 5 ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na tungetamani yote haya uyaone, lakini tunajua kwa ufinyu wa muda isingewezekana. Tunalo hata buldoza ambalo tumelinunua wenyewe kwa pesa zetu za mfuko wa ndani zinazotokana na wananchi hawa wa Mkuranga kutokana na shughuli zao mbalimbali. Jumla ya pesa shilingi milioni 700 imetumika katika kununua buldoza lile ambalo litaenda kufungua barabara zao mbalimbali zinazokwama kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Mimi ninakuhakikishie kwamba sisi tumeupokea Mwenge wa Uhuru kwa furaha kubwa sana, tunashangilia kwa ukweli kabisa kama unavyowaona wananchi hawa wamejaa hapa kwa wingi, na wataendelea kuulinda mwenge huu wa uhuru mpaka kukuche leo hapa asubuhi insha Allah. Asante sana.
Baada ya utambulisho huo na salamu za viongozi wetu hao, kwa uchache kufuatana na ratiba, naomba nitambulishe viongozi wangu wengine. Naomba basi wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wote kwa pamoja tusimame tupunge mkono. Asante sana. Nitumie nafasi hii kuwatambulisha wajumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu